Mfanyikazi katika hospitali ya Mama Lucy Makala Fred Leparan, ambaye alinaswa waziwazi na kamera za BBC akihusika na biashara ya ulanguzi wa watoto, amekamatwa na kufikishwa mahakamani pamoja na mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Emma Motio na Regina Musembi.
Ile kitendo ambayo ilifanyika pale kwa Mama Lucy Hospital, I am happy I had a meeting this morning with our security people, our Inspector General. I'm very happy about the action he has taken and the directive he has given to the police command across the country in all the 47 counties to one more time scheme and review the personnel that manage some of our public hospitals. He has 3 people in police custody, and he is telling me he has got very useful leads. He's looking for a few more others. I am happy that members of the public, and I want to thank you very sincerely, those who have volunteered information to us on that crime, and I thank the media for exposing this and for bringing it out. Thank you very much.
Honor, I am
Afisa wa uchunguzi Wanga Masaki ameiarifu mahakama kuwa Leparan ndiye aliyowahusisha wafanyikazi hao wa Mama Lucy katika uhalifu huo. Kwa mujibu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, kuna uwezekano wa kuwepo kwa kundi la wahalifu ambalo limejitosa katika biashara ya ulanguzi wa watoto.
Mama Lucy Hospital, according to the intelligence now we have several children who have been stolen, and these particular suspects before court, if we allow them to go home on bond, either police bond or court bond, they are likely to interfere with the potential witnesses and the recovery of the stolen children.
Kupitia ripoti ya Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, maafisa wa polisi wameagizwa kushirikiana na maafisa wa watoto pamoja na maafisa wengine wa usalama katika uchunguzi. Wananchi pia wanaombwa kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kutoa habari kuhusiana na uhalifu huu, huku wakihakikishiwa usalama wao. Washukiwa watasalia katika kituo cha polisi cha Kileleshwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Mombi wa Mbogo, K24, saa moja.